Abbas kwa niaba ya maimamu wote ni Sheikh Ramadhan bin Abbas, wenyeji, walimu wenzangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na sisi wengine tuna jambo kidogo zawiani leo kule. Maneno aliyosema mwalimu wetu wa Kimasri kwa wale ambao wameondoa umande wa madrasa ni maneno mazito, ni maneno ambayo yamebeba hususiyati za usiku wa leo. Lakini kaka yangu mpenzi Sheikh Shabani Pembe, moja ya majembe yetu ambayo tunayategemea ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu ampe taufiki na amlinde, amepita katika kumweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi maisha yetu yatawaliwe na Mtume Muhammad. Mimi kwa dukaikati ambazo nitazitumia nitazungumzia nafasi ya msikiti kupitia tukio la Isra na Miraj. Sheikh Rajab Chande, nilindie dakika 10 tu ili nionyeshe kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku wa leo alikirimiwa na tua iliyokuwa imetayarishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chifu protokoli wake alikuwa ni Jibrilu alayhi salam, ndiye aliyekuwa mkuu wa itifaki wa safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari hii imekusanya utukufu wa misikiti mitatu. Msikiti wa kwanza ni msikiti wa Baitullah al-Haram Makkah al-Mukarrama, msikiti ambao kwa wale ambao wameghafilika, swala moja ya faradhi ndani ya msikiti ule ni sawasawa na swala 100,000 utakazoziswali katika msikiti wa Manzese au duniani. Swala moja kuswali katika msikiti wa Makka unalipwa thawabu sawa na umeswali swala 100,000 katika msikiti usiokuwa wa Makka. Tuchangamkie fursa ya kwenda kuswali katika msikiti wa Makka. Safari imeanzia pale, lakini ikamfikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina, ambao ni msikiti wa tatu kwa utukufu hapa duniani, msikiti ambao ukibahatika kuswali swala moja unapata malipo ya swala 500 kwa swala msikiti usiokuwa Baitul Maqdis. Kwa ilivyo Makka swala 100,000, lakini kuna msikiti wa pili wa Madina al-Munawwara swala 1000 kwa swala moja ya faradhi, na msikiti wa Baitul Maqdis ni sawasawa na swala 500. Huu ni msikiti ambao Mtume alianzia safari yake ya Miraji kwenda mbinguni, na ule msikiti wa Makka ni msikiti ambao Mtume ameanzia safari yake kutoka Makka kuja Palestina, Baitul Maqdis. Katika wingu wa saba Mtume alikutana na nyumba nyingine ya ibada tukufu, na huu kwa viumbe walioko kule mbinguni ambao ni malaika, bimathabati almasjidi indahum, ni sawasawa na msikiti kule mbinguni. Hii nyumba inaitwa Baitul Ma'mur, sallu ala Muhammad. Baitul Ma'mur Kwanza ndiyo kibla ya viumbe walioko mbinguni, ile lijulikana. Baitul Maamur ndiyo kibla ya malaika kule mbinguni, kama ilivyokuwa Al-Kaaba ndiyo kibla yetu sisi tulioko hapa duniani. Lakini Baitul Maamur, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti ule ameujenga ukiwa uko saiti moja na Al-Kaaba pale Makka, jinsi ilivyokuwa Al-Kaaba al-Musharrafa, basi juu ya Al-Kaaba kule mbinguni wingu wa saba ndipo inapopatikana Baitul Maamur, msikiti ambao wanautumia malaika. Moja ya sifa ya utukufu wa msikiti huu, unaingiwa na malaika 70,000. Wakishamaliza kutekeleza ibada wakiondoka hawarudi tena, wanaingia wengine. Swalla la Muhammad. Hii misikiti mitatu ambayo Mtume ameipitia usiku wa leo, kitu gani ambacho tunachopata mafunzo? Ndugu zangu Waislamu, mafanikio ya Muislamu duniani hayapaswi kutenganishwa na msikiti. Mafanikio ya Muislamu duniani hayapaswi kutenganishwa na msikiti. Msikiti ndiyo hamzatul wasli, ndiyo kiunganisho cha maisha yetu, mafanikio yetu, kufaulu kwetu kunapatikana ndani ya msikiti. Tujiulize leo Waislamu, msikiti una thamani gani kwetu? Msikiti ndio unatakiwa uwe mfano wa majumba yetu tunayoishi, sio msikiti ukopi majumba yetu. Narudia tena, majumba yetu yanatakiwa yakopi uzuri unaopatikana katika misikiti, si msikiti ukopi uzuri unaopatikana katika majumba yetu. Hii ni mistake. Haiwezekani nyumba ya mtu wa kawaida ikawa ni nzuri mno, ikawa inavutia mno, inampa Muislamu faraja ya kukaa mno, kulikoni nyumba ya msikiti ambayo Muislamu akimaliza kuswali inampa spidi ya kuondoka. Katika kitu ambacho tukio la Isra na Miraj linatupa motive Waislamu, msukumo kuhakikisha kwamba kila msikiti unapata heshima yake stahiki. Misikiti yetu imeondoka heshima yake, na sisi Waislamu ndiyo tuliyoiondolea heshima misikiti. Msikiti unatakiwa kuwa ni nyumba ya amani, ni nyumba ambayo Muislamu anapoingia msikitini kile alichokibeba ahisi kwamba amekikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini misikiti leo imekuwa ni nyumba ya wasiwasi. Mtu yupo tayari amekosa mfuko wa kuhifadhia viatu vyake, basi asali na viatu vyenye najisi mbele, kwa sababu ataibiwa ndani ya msikiti. Ni kosa nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti, kuzungukwa na matangazo ya jihadhari na wezi wa viatu. Hii ni aibu. Moja ya sayansi ya tukio la Isra na Miraj ni kuheshimisha msikiti ambao ulikuwa starting point. Mwanzo wa safari yake Mtume ameanzia msikitini, ameimalizia msikitini, amekutana na msikiti mkubwa wa Baitullah al-Maamur sallallahu Muhammad. Haiwezekani msikiti leo tunapokwenda maliwatoni tukutane na viatu vya kushoto kutupu au kulia kutupu. Hadhihi musiba, hadhihi musibatun kabira.
Vitapigwa mkasi pembeni. Nafasi ya msikiti kupitia tukio la Isra na Miraj. Ndugu zangu Waislamu, ni kosa na ni aibu nyumba ambayo wanaingia kutwa zaidi ya watu 50 hadi 100 kubandikwa matangazo ya bili ya umeme, bili ya maji. Tuelezane ukweli Waislamu. Zunguka Dar es Salaam, zunguka Tanzania nzima, sisi tuliokuwa hapa, hakuna mtu yeyote ambaye nyumbani kwake kaweka tangazo nje la kuchangiwa umeme au bili ya maji. Kwa nini matangazo haya tawale msikitini? Kwa nini matangazo ya bili ya umeme na bili ya maji kiasi ambacho inamtoa kwenye network hata imamu pale mbele pia kaekewa kwamba wewe pamoja na kusoma sura al-Fatiha, ili tangazo pia linakuhusu. Wewe imamu pamoja na kusoma watu, lakini pia ili tangazo bili ya umeme ni hapa. Nafasi ya msikiti hii ni nyumba ya msikiti, lakini tuwatizame waliokuwa ndani ya msikiti. Waislamu, tuachane na kuwaweka ndondo katika misikiti yetu. Msikiti hauongozwi na ndondo. Msikiti unaongozwa na imamu ratib, vitabu vya kisheria, Islamic law. Msikiti unaongozwa na imamu ratib. Arratib, imamu ratib Sheikh Pembe. Tuwakumbushe Waislamu, imamu ratib ni imamu ambaye zimekamilika stahiki zake zote, ndio imamu ratib. Kamati za misikiti na bodi za misikiti, tuache tabia ya kuwakaanga maimamu ati mnafanya kazi gani. Imamu muda wa kuwa kawekwa msikitini, alipwe malipo yake stahiki, apewe huduma zake stahiki, kuanzia bima ya afya, elimu ya watoto wake, nyumba ya kukaa, usafiri wake. Hii ndiyo nafasi ya msikiti kupitia la Isra wal Miraj. Sallallahu Muhammad. Na hili ni jukumu letu Waislamu. Msikiti unatakiwa kuwa na package, nyumba za wakfu, nyumba za wakfu. Leo ndio namuuliza babangu hapa, Mzee Roda alikuwa ananitajia msikiti mmoja wa pale City Center ulikuwa na nyumba kadhaa, kama zimebakia mbili. Leo Waislamu wazee wetu waliotangulia walioishi hapa City Center walielewa nafasi ya msikiti na package ambazo zinatakiwa ziambatane na msikiti. Msikiti ni lazima very important uwe na vitega uchumi. Nyumba za wakfu wanatoa nani? Sisi. Msikiti unatakiwa kuwa omba. Msikiti hautakiwi kuwa omba omba. Msikiti hauwezi kuwa ni omba omba. Aibu maimamu kudhalilika wa msikiti. Yule anaitwa imamu masjid. Na siku zote naendelea kusema mwenyekiti wa bodi ya msikiti yupo chini ya imamu wa msikiti, mwenyekiti wa msikiti yupo chini ya msikiti, katibu wa msikiti yupo chini ya msikiti, kamati ya msikiti
Majeuri hao hata alhamdu hajui.
Mswali Mtume Muhammad. Tuzisimamie nafasi zetu. Imamu wa msikiti hakuna mtu aliyekuwa juu yake. Mwenyekiti wa bodi anatakiwa akapate ruhusa kwa imamu wa msikiti. Kamati ya msikiti ikapate ruhusa ya kufanya jambo kwa imamu wa msikiti. Leo imamu wa msikiti amepokea.
Pesa ya petroli Sheikh Hamisi.
Haiwezekani. Imamu ambaye idhafa imetegemezwa kwake, imamu almasjidi, imamu wa msikiti, hakuna mwenyekiti wa bodi, hakuna kamati ya msikiti. Huyu imamu, na siku zote ndio maana anasema katika katiba zilizokuwa super Tanzania ni katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, shiitum am abaitum. Katiba ya BAKWATA, katiba yenu Waislamu ndiyo iliyompa super power imamu wa msikiti, yeye pale ndio mwenyekiti. Mnafanyaje imamu kuwa ni maamuma? Imamu wa msikiti, muda wa kumlipa imamu 200,000 300,000, intaha salahiyatuhu, muda wake expired. Imamu azungumzie hivi sasa kuanzia 500,000 kwenda juu,
Ndogo hiyo. Sheikh Hamisi ndogo hiyo, zidisha.
milioni. Pesa tunazo. Mswali Muhammad. Imamu akinunua bajaji, imamu akinunua gari, anaitwa kuhojiwa kama TAKUKURU, yani ile bodi of trustees imekuwa ni kama ni TAKUKURU ya msikiti kwa ajili ya maimamu na wasaidizi wake.
Wewe sema tu mpaka asubuhi, sema.
Tuna TAKUKURU za kuwadhalilisha maimamu. Tukio la Isra na Miraji linaleta thamani ya msikiti na wale wanaosimamia majukumu ya msikiti.
Sheikh Pembe umemchokoza.
Lakini kuna muadhini, adhana ni dawa. Someni Islamic history muone kwamba Mtume alikuwa na nondo wa muadhini. Asipokuwepo Bilal bin Rabah atakuwepo na Bilal Abdullah bin Ummi Maktum.
Allah Allah radhiallahu anhu.
Hawa waadhini wa Mtume Muhammad ni marufuku msikiti kuongozwa na nondo katika adhana. Wanadhini mpaka Wakristo wanajua kwamba mtu anakosea.
Allahu akbar.
Mwadhini anatakiwa alipwe, si mtu wa kujitolea. Billahi alaikum, nyinyi mliojivisha majukumu, mwadhini anatakiwa kulipwa.
Pelekeni pesa kwa msikiti.
Misikiti mingapi tunawalipa watu wanatoa adhana? Ndiyo sisi jamani, wa kumnyanyua imamu, wa kurudisha msikiti katika nafasi yake.
Mashaallah.
Hapa City Center Dar es Salaam, akikufuata muadhini akakwambia sina nauli, sina buku, sina jero ya kurudi nyumbani, usipompa umemdhalilisha. Inna lillahi. City Center hapa Dar es Salaam, City Center hapa Dar es Salaam, muadhini akikufuata bana, nisaidie jero buku, usipompa umemtembeza kwa miguu. Daurul masjid, nafasi ya msikiti. Yule anayesafisha vyoo, tuangalie tunamlipa shilingi ngapi? 20,000, laki haijafika. Kutwa mara tano, watu wanaingia salatu subhi, wakimaliza yeye anakwenda kusafisha, adhuhuri anakwenda kusafisha, alasiri anasafisha, magharibi anasafisha, isha anasafisha. Wa mwanzo kuingia msikitini, wa mwisho kutoka, tunamlipa 50,000. Billahi alaikum, tunaitaka pepo, tunautaka moto.
Alafu nyumba za wakfu zinafanya nini? Watu wanapiga tu.
Nafasi ya msikiti, ndugu zangu Waislamu, hakuna mafanikio nje ya msikiti. Mtume alifanikiwa kupitia msikiti, mambo yote yalipitia ndani ya msikiti. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama salah wa ata zakah wa lam yakhsha illa Allah. Hii ndio nafasi ya msikiti, ndugu zangu Waislamu.
Mbele ya usafiri. Mwezi wa Ramadhani unakuja, swalini katika msikiti mbalimbali duniani hapa Tanzania. Muone maimamu wanapodhalilika, katoka msikitini kuswalisha salatu tarawih saa 4:30, anakuja kwenye madirisha ya gari, anayetafuta Kongowe, anayetafuta magari. Aina bodi almasjid.
Sheikh Hamisi,
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Hamisi, naitaka iwe khutba ya Ijumaa.
Wa alaikum.